Bwana, niko maeneo ya Kawe. Kuna muda kidogo kutoka stendi mpaka hapa. Hii hapa panaitwa maeneo Ukwamani studio. Sasa leo kidogo nitaingia kijiweni kuzungumza na mafundi. Wanasemaje? Au sio bwana? Niko hoi, nimechoka. Jamani.
Kwamba hivi kwamba Yanga iliyopo, yani Simba iliyopo na ile ya zamani, hii inaonekana kuwa ni sio bora kama ile iliyokuwepo. Sasa basi nataka nikuulize hivi, iliyofungwa 5 na ile iliyofungwa 1, ipi bora? Mpira unapochezeka ni nguvu inatumika au ni nani? Ni nani?
Ile si nguvu kubwa. Mwangalie ile mechi.
Hebu ifafanue nguvu ya namna gani?
Mwangalie ile mechi ya Coast afu na mechi ya Simba. Simba na Yanga sawa? Walichezaje?
Sasa nikuulize kitu. Ile ya Coast ni nini? Hii ya Simba na Yanga inaitwaje kwa jina lake linajumuisha? Si dabi. Hii inajumuisha.
Ile Dabi, sema kuna morali.
Nataka nikuulize.
Watu wanapewa morali na viongozi wao.
Sasa wewe ulitakaje? Kwa hiyo ulitaka kwamba ulitaka wachezeje?
Kwenye ile mechi ulijaa kwenye mfumo ndio maana ukala mkono.
Sikiza nikwambie. Ipi?
Ile ya goli 2-1. Golini alikuwa nani ule? Nani ule? Yule goli pale. Ayubu. Sawa, kala 2-1. Na Ayubu naye tulimnunua.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Ile mechi mimi niliangalia vizuri. Angalia ile penati. Aliguswa?
Babu, ile tuta lile.
Oh, ndio nakwambiaje hizi mechi zinachezeka nje ya uwanja. Nakwambiaje ile penati ni penati. Tuje kwa wataalamu nani marefari wa kimataifa na tuende kwenye EVR assistance video referee. Ile pale ni penati.
Ile penati angalia na ule mguu.
Naomba nikuulize. Na haya, na ile
Wewe jibu swali eh.
Naomba nikuulize kitu kingine. Na ile faulo.
Faulo ya nani?
Ile nani goli la pili mlishinda na kivipi goli la pili? Kumbuka.
Ule mpira ulichopiwa kwa nani akamkuta nani Gwede. Sawa. Gwede ule golikipa yenu akafinywa, mtu kaweka kamba.
Unajua nikwambie wao walipata goli moja la offside.
La offside.
La pili penalty ya kupewa.
Sio kweli. Sema tu huyu kwamba ni hivi.
Goli moja la offside. Alafu ile lingine walipewa kwa sababu hamna penalty pale.
Ngoja kuuliza swali.
Nimuulize swali kwa sababu nilikuwa sasa kuongea lakini amenichanganya kwanza akili imebidi niongee. Naomba kama ni mwanamchezo nasema ukweli. Atuelezee offside inaanza kuhesabiwa wapi? Kwa sababu anaweza kana ongelea offside hapo hajui maana offside ni nini. Offside tuambie inaanza kuhesabikia wapi?
Sikiliza nikwambie kwanza, katika tatizo ambalo lilikuwa nalo marefari wa kibongo, swala la offside hawalijui. Ushanielewa?
Tueleze
Mambo yanayotokea kwenye sita au kwenye nje ya sita.
Swali jamaa umeelewa swali lake?
Nimelielewa vizuri sana. Mambo yanatokea nje ya sita au ndani ya sita wanakuwa ni watata sana kwenye kunania, hasa hizi mechi ambazo hizi za kupelekeana mlungula. Ushanielewa hizi mechi za mlungula. Wewe upati picha?
Mwandishi ni hivi.
Ni hivi, ngoja nimsaidie kitu kimoja. Njoo nikupe elimu, njoo nikupe elimu kidogo, njoo nikupe elimu. Unajua shida moja hawa ndugu zetu bana. Hawataki kukubali kwanza kwamba wamepoteana. Huu msimu unaenda wa 4 hawajajipata. Na ukiwaambia hawataki kuamini. Shida moja wanamwamini msemaji wao kuliko uhalisia. Asikwambie mtu kwamba Simba imejipata. Simba bado haijajipata. Huwezi niambia Simba imejipata na sajili striker ambaye huko alipotoka mechi 16, mechi 16 ana goli 1. Assist 8, huyo namba 9. Katika mechi 25 ana goli 2. Alafu unamwacha mtu kama Saido anakupa na goli kuanzia 10 na kuendelea. Una akili wewe kweli?
Bwana. Jamaa amekimbia, kakimbia.
Alafu kingine
Nani penalty. Unajua penalty sio kwamba kila penalty mpaka mtu umuumize. Ndio maana wale wakulia kwenye mambo ya refari hawamo, sababu ukisema waingize wale wakulia hizo penalty mpaka mtu aumizwe, mpaka atoke vizuri nani vidonda. Umeona penalty siku hizi hata ukiguswa kidogo tu tuta. Ni hivyo eh.
Kwa bwana offside hawazijui.
Offside hawajui. Yaani iko
bwana offside hujui offside bwana.
Offside inaanza kuangaliwa kabla pasi inavyoanza kutoka, ni kabla haijatoka na inavyotoka mguuni kwa mwenzako ulikuwa wapi? Sasa kilichotokea sisi kwetu na kilichotokea hawa ndugu zetu juzi wamecheza na wakimbizi wa Sudani kule ambao kidogo imesikitisha, watu wako nusu na wachezaji wao 12 wapo timu ya taifa tegemezi wanatoa nao sare. Kama uliangalia goli la Ateba, Kabla pasi haijatoka alikuwepo onside. Akachomoka na move, akaenda kamalizia. Hilo hawaongelei. Lakini ile la Jobu tunawakunguta 2-1. Pasi inanyanyuka yuko onside. Wenyewe wanakuja kushtuka mtu amechomoka na move yuko mwenyewe anakwambia offside. Yaani kwanza washukuru afu wana bahati kwa sababu hata nanilinga wa jamii, yani kama sio nanili ni makosa ya kibinadamu. Zilikuwa zinarudia zile zile chuma 5 au 4. Sasa nawaambia mwezi wa 10 sio mbali.
Mwezi wa 10 sio mbali.
Ni kesho kutwa tu hapa.
Wale. Bwana, kama unavyosikia bwana kijiwe, kijiwe bwana kimeteka hataki utani. Tunamaliza kama hivyo, ni mimi hapa kutoka 7 Media Lumato. Na hichi kijiwe kitahamia sehemu nyingine. Tumeanzia Kawe, tutaenda mpaka Uswazi.